Tamaniana kama unavyotamani. Mtu hatamwona mwanamke akamtamani kama unavyotamani. Mtu hatamwona mwanamke wa mtu akamtamani kama unavyotamani. Maana unajua hilo ndilo kosa lako kubwa. Kila wiki unaenda mbele kutubu ni uzinzi au tamaa mbaya. Kumtazama mtu umbile lake ukamtamani, kumtazama mwanamke asiye mkeo ukamtamani, kumtazama mume asiye mumeo ukamtamani. La kwa Mungu unataka uende. Tamaa ya namna hiyo mbaya, ni wewe mwenyewe una dhambi hiyo peke yako. Wengine hawana tamaa kama ulio nayo. Wengine wameumbiwa miili mizuri. Huenda peke yako na mwili huu, sidhani na wengine. Wengine wana miili kama binadamu, akiamuru tamaa inatii, wengine haitii. Peke yako ndio unaenda kuhukumiwa na dhambi hiyo ya tamaa. Ninakupa pole, nasema pole, una bahati mbaya. Kwa nini unaabudu kama ni hivyo? Una bahati mbaya, pole. Uwe na hakika kwa imani kwamba utatupwa jehanamu, kwa sababu aendaye kwa Kristo awe na sura ya Kristo ndani, na sura yako haileti uzuri wa mbinguni. Sura yako ni kama mtu wa dunia, ni sura ya Kikristo, siyo ya mtakatifu. Mtakatifu hana sura hii, haangalii kama unavyotazama. Mtakatifu ni mtu baki, utatambua huyo ana Yesu. Kwako kuna shahidi anayekujua siri zote. Hata nani asipokujua huyo hapa hakujui. Hata mkeo hajui kwamba una kahaba nje na umezaa nje. Hata mume wako hajui kwamba mtoto fulani sio wake. Maisha yako ni ya hofu na mashaka. Hata ungejitakasa, lakini dhamiri yako inakwambia una makosa. Dhambi hii inasimama mbele yako mpaka leo. Ukipiga magoti inasimama. Una mume mwingine nje wa akiba, una mke mwingine na umezaa. Una maisha ya kujaribiwa siku zote. Mradi unaingia kanisani na shetani anaingia, lakini dhambi unayo, ila unabishana na Mungu. Aliye wa Mungu si mgumu kutubu. Aliye wa Mungu ni laini kwa maneno ya Mungu. Aliye wa Mungu humsikiliza Mungu. Aliye wa Mungu si mbishi. Aliye wa Mungu habishani mpaka mkakosana. Unalazimisha mtu asikilize ushuhuda wako. Aliye wa Mungu hana hasira kama ulionayo. Unapata hasira mpaka unatetemeka. Unapata hasira mpaka siku mbili husemi na ndugu yako. Hata ukisema nimekusamea, akikukosea tena unamkumbusha, na siku fulani ulinikasirisha. Useme kama utamwona Yesu kwa hali hii, ninayo huzuni kwamba hutaingia. Mungu anachuja wateule sahihi, anatayarisha kanisa takatifu Roho zilizotakaswa. Mbona uwe namna hii? Na pana wengine neno hili hunisumbua tu. Pana wengine hapa wana kesi, wameshitaki mwingine kwa sababu tu alikuvunjia vitu fulani, kwa sababu tu alikukopa hajakurudishia. Sasa ni miaka bila kufikiri, ndugu yako alikukopa kwa ajili ya taabu, alipopata alikosa njia ya kuzirudisha. Na ukikumbuka na watoto, apate wapi ndugu huyo? Ninalokusihi umsamehe na ukaifute. Nisipokusamehe na Mungu hata nisamehe, naifuta kesi, uwe huru kwangu kama rafiki. Halafu mpe, umkopeshe Mungu deni hilo. Utaona unafanikiwa kama ni biashara, kama ni nini, utakwenda mbele. Kama ni jaribu, Bwana atapigana saa ya mwisho. Kama ni mauti isiyotoka kwa Mungu, Bwana ataiondolea mbali mauti hiyo, na utasubiri mauti yako itakayoruhusiwa na Mungu tu. Amani iwe kwenu. Amani iwe kwenu. Abuduni katika roho na kweli. Yesu yule aliyetuahidi anarudi. Baada ya kutaka kuipiga dunia, ndipo Bwana Yesu atakuja mara ya pili. Atakuja na mawingu. Dunia yote itakuwa na mwanga wa mbinguni. Watu wataona malaika hakuna hesabu. Watamwona mwana wa Adamu akishuka duniani, na wateule wote waliokuwa wamekwenda mara ya kwanza kama kanisa, waliokuwa paradiso. Yesu atakuja kuibadili nchi, umande utaanza. Atareign here hapa paka kwa miaka kama 1000, na Biblia inasema miaka hiyo itapita kama kufumba na kufumbua. Wataisikia injili ya mhubiri mkuu, na wengi watazimia kwa ajili ya kutolisikia neno la Mungu. Watayaambia na mawe ya hubiri. Kutakuwa na wakati wa kushangaza. Wakati huo shetani atakuwa amefungwa miaka 1000, lakini mpingamizi yule mnyama na nabii wa uongo atakuwa ametupa motoni. Wamo wawili kwanza kabla. Baada ya miaka 1000, ikiwa bado tumo, tutawaona wote waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wakati wa dhiki kuu. Tutawaona nao watatawala na Yesu hiyo miaka 1000. Tutakuwa na wakati wa kutazamana na kushukuru. Ndipo Bwana Yesu atapaa nasi. Lakini wote waliokuwa wamezipata zile namba 666 nilizozieleza jana watabaki hapa. Sisi tuliookolewa tutapaa tena kwenda kwa Mwokozi. Tumeokolewa, tutakwenda kwa Mwokozi aliyeokoa. Tutafuata huo wokovu umetoka wapi. Kwa hiyo Bwana amesema mtakaa pamoja nami. Ndipo hapo Bwana ataleta giza nene. Tetemeko litatoke ambalo halijakuwepo hata siku moja tangu dunia kuwepo. Ndipo atakapofufuka wale ambao hawajafufuka, waliokuwa wanaila dunia na wakafa, hata walisaliwa sala wakifikiri wameenda kwa Mungu. Huwezi kwenda mbinguni kwa kusaliwa sala kwenye kaburi. Sala za kwenye kaburi ni theolojia tu ambazo tumetunga sisi wenyewe.
Yesu mwenyewe, je, alikuwapo mchungaji aliyesali kwenye maiti yake, kwenye kaburi lake? Kaburi la Lazaro, pana mchungaji alikuja kusalia? Basi ujue, changamka, fungua macho yako juu, uone njia yake Kristo ikoje. Ndipo hapo hukumu itaanza. Kila jicho litaona, kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri kwamba huyo ndiye alikuwa Mungu. Dunia haitambadilisha Yesu. Yeye ni Kristo. Wanadamu, manabii hawatambadili. Ana levo Mungu. Mungu mkuu ni Mungu. Full stop. Yeye ndiye aliyeandikiwa hayo, na hatua kwa hatua yalimpata akakamilisha uungu wake. Twamwamini yule aliye na hakika na mamlaka na uwezo, aliyekwenda huko na huko akiponya wote, vilema na vipofu, pepo wachafu walilia wakaanguka wakikiri ya kwamba huyu ndiye mwana wa Mungu. Na kwa imani huyu Yesu twamhubiri katika dunia ya kwamba anastahili kuja na mawingu, na kila jicho si la wanadamu tu, hata jicho la anga litamshuhudia akishuka, na halafu atapaa nasi tutaishi naye Jerusalem miaka hakuna hesabu. Saa hii utaanza kujuta, kwa nini nilipokuwa duniani nilifanya hivi? Mungu nikumbuke. Wakati huo hakuna tena msamaha, wala hutarudishiwa ulichokiangusha, wala hatakumbuka. Wakati wa kujirudi ni leo. Nisemeje wana wa Mungu? Ila nakupenda, napenda twende pamoja. Lengo langu ni kuambia habari za huyu mtu Yesu Kristo wa Mungu, na kwa kupigwa kwake sote tu moja. Funika macho, ninakuombea tu. Kama ni injili umeisikia, kama ni siku za nyuma nimekueleza. Sina deni kwako mtu wa Mungu. Mungu atusaidie sote. Muishi salama na watoto wenu. Ishi vizuri na mchungaji, ishi vizuri na mmeo, ishi vizuri na mke wako. Msamehe mke wako kama akikukosa. Msamehe mme wako, ni binadamu tu. Sameheaneni ninyi kwa ninyi. Wakati huu ndio wa kuachiliana. E Mungu Masia, naiombea nchi yetu, namwombea Rais Mkapa, namwombea Sumaye Waziri Mkuu, namwombea Makamu wa Rais Shein, namwombea Rais wa Zanzibar Karume. Mabala Mungu, kumbuka nchi yetu na kuiheshimu, iendelee kuwa na utukufu wa amani. Naombea mkuu wa mkoa Dodoma, namwombea RPC, mkuu wa jeshi la amani katika mkoa huu, na OCD, Katika wilaya yote na watu wote wanakaa salama kwa sababu ya OCD. Na waweka mikononi mwako, hao ni watumishi wako. Wabarikie Mungu, wakumbushe tu ya kwamba siku moja Bwana Yesu anakuja. Mungu, libariki jeshi letu la polisi, ni jeshi zuri mno. E Mungu, wanadamu hawajui, wasemalo wasamehe, maana hulaumu hata watu wanaowalinda. Hawawezi kufikiri kwamba wanaogundulika na makosa ni watu binafsi, lakini sio jeshi la polisi. Libariki jeshi hilo, vijana wetu wanasumbuka kukaa gizani wakikesha, sisi tumelala. Watulize moyo, utawalipa tu, laiti wangeokoka. Mungu, linda jeshi letu la wananchi, walinde makamanda wa nchi yote Tanzania, majenerali na watu wote, vijana wanaotushindania kutulea mipaka yote ya nchi. Mungu, walinde madokta wote, najua utawaheshimu siku ile, madokta wote, maprofesa, kwa sababu wanahangaika na watu dhaifu, wagonjwa. Ni kazi njema. Na manesi wote, watumishi wako, wasaidie tu Mungu katika maambukizi ya magonjwa, kwa sababu wanawahangaikia wagonjwa wenyewe. Mungu, walinde walimu wote wa shule ndogo na kubwa, maana bila wao watu hawatajua ulimwengu ukoje. Watu wetu hawatajua hata kusoma Biblia. Wasaidie walimu, walimu Mungu wasaidie tu. Wasaidie wote wanaofanya kazi maofisi ya serikali, maofisi ya biashara na kazi mbalimbali za kujitegemea. Waliomo maofisini wafanye kwa uaminifu. Ukiwa mwaminifu utakuwa unamtumikia Mungu, maana unaitumikia nchi inayoongozwa kwa mamlaka ya Mungu, kwa sababu mfalme au kiongozi wa nchi aliyepo amewekwa na Mungu mwenyewe. Neno lake Mungu linasema hivyo, hakuna mfalme anayeweza kusimama ila yule aliyeruhusiwa na Mungu. Walinde wakulima, kwa tabu ya jasho lao tunaishi kwa chakula. E Baba, walinde watoto wanaokwenda shule, wapeleke kwa afya, warudishe manyumbani kwa wazazi wao, kusikiliza mawaidha ya wazazi wao. Walinde wazazi, wawafundishe watoto wao kumwelekea Mungu, kwa sababu wamejisahau wazazi. Hawajui kwamba watoto wao ndio watakuwa kuni za Jehanamu. Jehanamu itachochewa kuwaka kwa nguvu kutokana na miili ya watoto wa wazazi hawa. Mungu, walinde watoto wao. Jehanamu inawatamani. Mungu, tunajua wewe ni mwaminifu. Na tena naomba juu ya wahubiri wote, viongozi wa makanisa, viongozi wa taasisi zote za kiroho, wawaongoze watu katika roho na kweli. Sasa injili mwisho wake umeshafika. Dunia na wanadamu wataikumbuka injili. Ninakushukuru kwa waliovumilia nasi. Mungu, tunakuja huko uliko sasa, utatulipa heshima ya taji. Na kushukuru Mtakatifu. Walinde wote watakaoendelea na semina kesho na kuendelea, utajibu hoja zao.
Tamsaidia Bishop Phil atakapoendelea katika wiki nzima, ni wewe utasimama pamoja naye. Tunaagana nao kwa amani. Tutaikumbuka Dodoma, tutaonana pale angani. Amani iwe kwa wote. Utawalipa heshima na taji kwa sababu ya kuacha kazi zao jioni kuhudhuria mkutano huu kila siku. Wakumbuke hao, wakumbuke, na kabla ya kuhitaji maombi utakuwa umewasamehe. Na kushukuru wasichana wa muhumu, wavulana wa muhumu, wazee wa muhumu. Mkutano mkubwa, maelfu ya watu hawa, walishe, watunze vya kiroho, wakumbushe wasiyapoteze yako Mungu, wakatafuta ya dunia tu, wasikae katika magenge ya wabishi, lakini kila mmoja ajue njia yake na kuwasaidia watumishi wako, kuwalisha wachungaji wao, kujitolea kwa ajili ya kazi yako Mungu. Na kushukuru wainjilisti wako wapi? Wengi wamesema tutamtumikia, lakini hatuoni. Na ndugu zetu wanakufa wengi bila injili, na vijana wapo tu wamekaa na hawajui hakuna wakati mwingine. E Mungu, ninaomba hilo sasa, neno la uponyaji lisambae uwanja mzima. Roho ya uponyaji, miujiza itembee uwanja huu kumgusa kila mtu aliye na hitilafu kwenye maungo yake. Roho Mtakatifu mwenyewe kama moto ulao atamie watu wote hawa na kuwanyang'anya maumivu ya kila namna kwa yeyote, wanawake na wanaume. Nyanyua juu maumivu, madonda ndani ya mwili, vimbe zote, ulemavu wa miguu chukue na kutupa mbali na miguu yao. Pepo huyu aliyeziba masikio na macho yake umhukumu na kumwondolea mbali katika macho yake, katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru, wataingia kwenye milango na miimo ya milango yao wakijaa furaha. Wiki nzima hii watatembea kwa furaha, kifua mbele, wajaze neema, washibe siku na miaka. Na halafu kila mmoja akumbuke kumwombea mwingine. Mama mwombee baba na baba mwombee mama, katika jina la Yesu Kristo. Ningeliomba wamama watatu wasiozaa waje hapa, watatu, niweke mkono juu yake kwa niaba ya wote wasiozaa. Bwana Mungu aliheshimu neno lake katika jina la Yesu. Wewe binti, Mungu amekusikia kilio chako. Katika jina la Yesu funguliwe leo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Bwana amekuondolea mwiba wa kutozaa. Ameung'oa mwiba huo, pepo kutozaa uliyefunga watoto wake wasizaliwe dunia hii. Kwa jina la Yesu, toka. Weka mkono sehemu ya tumbo la chini. Kila moja weka mkono tumbo la chini. Nikisema wewe kutozaa, ambapo umezuia watoto wake wasitoke duniani, Na ndani yake angezaa watumishi wa Injili, kwa maana wanadamu waliopo wameshindwa kuhubiri Injili, wameshindwa kwenda kwa ajili ya Bwana. Sasa uzae watoto, mzalie mume wako kwa sura zenu wawili, katika jina la Yesu. Kutozaa mgumba, toka ndani. Yesu akukemee, toka. Mwache mtoto huyu, acha watoto wake wazaliwe kwa jina la Yesu. Kutozaa, toka katika mwili huu. Yesu akuhukumu kwa jina la Yesu. Zae, uwe mama wa watoto wengi katika jina la Yesu. Kutozaa, umekwisha kuteketeza watoto wa huyu. Sasa ng'oka, toka kwa moto. Neno Mungu ni moto, utoke kwa mama huyu kwa jina la Yesu. Toka, toka kutozaa, ugumba toka kwa jina la Yesu.
Mungu nipate mtoto.
Yesu akukemee kwa jina la Yesu.
Oh, ndoto.